Tunakudondoshezea vidogo vidogo na usisahau kwamba mubashara, si unaendelea?
Yeah, for real.
Mubashara tuko na Lady Jaydee live kabisa. I say hatari hatari. Kuna swali nimeona kwenye Instagram, anasema anaitwa Stan. Shout out kwa Stani Laban TZ kutoka Turiani Morogoro. Swali langu kwa Lady Jaydee ni ngoma yake ya Ndindindi imepata mafanikio gani? Hasa tumeona wasanii wengi waliofanyia remix, yeah? Na mimi mwenyewe swali nilikuwa nataka nimwambie Lady Jaydee. Hivi unafahamu kwamba kuna wanadada kama anaitwa amefanya cover Nora Nava Gray, aha. Okay, na wengine wengi wamefanyia, wengine wamefanya paka rap wamechana. Unazungumzaje hili swala la kufanya cover ya Ndindindi?
Ni kitu kizuri kwa sababu inaonekana ni jinsi gani ambavyo watu wameupokea wimbo.
Okay.
Yeah.
Okay, nice one. Wakati tunaisubiria video imefanyika tour, nafikiri kuna baadhi ya mikoa, let's say Arusha, Tanga kule juzi juzi ulikuwepo na juzi kati pia ulikuwa Zanzibar.
Zanzibar.
Tuzungumzie kuhusiana na tour ya Naamka Tena, right? Jinsi ambavyo unajua ilikuwa ni muda mrefu sana hujazunguka kwenye mikoa yote hiyo na visiwani Zanzibar. Mapokeo yakoje na mafanikio pia kuhusiana na tour hii ya Naamka Tena tour?
Okay. Nashukuru sana kwanza kwa sababu nimeona ni jinsi gani ambavyo watu walikuwa na kiu sana ya kuniona baada ya muda mrefu wakuwa wanaulizia.
Okay.
Na tuliamua kufanya hii Naamka Tena tour kwa sababu kipindi cha nyuma nilikuwa na perform live band, lakini ilikuwa ni Dar es Salaam peke yake.
Okay.
Kwa hivyo ikitokea mikoani inakuwa ni mara moja moja sana. Kwa hivyo hii imekuwa ni nafasi nzuri pia ya mimi kuconnect pamoja na washabiki ambao walikuwa wanahitaji kuniona kwa muda mrefu.
Okay.
Kwa hivyo na ni vizuri kwamba wanajitokeza kwa wingi na yani wanakuja kunisupport na wanaonekana kabisa wanapenda. Kwa hivyo na mimi nawaahidi kuwa nitaendelea kuwapa vitu vizuri.
Okay. So kuna bado hamjamalizia mikoa mingine ama kuna baadhi ya mikoa?
Okay.
Maana najua ni mikoa michache tu ambayo nimeifahamu mimi. Na ni moja kati ya watu ambao nilikuwa napata information kadri muda unavyozidi kwenda, kama labda sehemu mkifanya wiki inayokuja najua kwamba mnaenda wapi.
Wakifanya Dodoma, wakienda Morogoro, yeah.
Kuna baadhi ya mikoa ambayo mmemiss pia kuweza kuwafikia mashabiki zako.
By the way, tour bado haijaisha.
Oh,
Bado inaendelea.
Ah.
okay.
Tanzania ina mikoa mingi zaidi ya 25 nafikiri.
For real.
Alafu sasa unaweza ukaenda tu mkoani afu ukaenda na kwenye wilaya tena ndani ya huo mkoa.
Okay.
Kwa hivyo sehemu ni nyingi, siwezi kusema tutazimaliza zote, lakini tutajitahidi kadri tunavyoweza kufika sehemu kubwa zaidi. Mpaka sasa tushaenda sehemu 11.
Really?
Okay. Kwa maana ya
Basi kidogo bado hajafika hata nusu ya mikoa.
na ni mpango ni kwamba lazima mtambae nchi nzima kama ikiwezekana.
Ningependa iwe hivyo, lakini sina uhakika kama itawezekana kwa sababu ni kazi nzito kidogo. Ila tutajitahidi.
Nataka kujua experience kwenye nani. Najua wakati ulivyozindua pale Mlimani City ilikuwa ni kitu cha tofauti sana sana sana. Ni kwamba imekwenda vile kwa mikoani pia kama jinsi ambavyo tuliona Mlimani City, ama ni imekuwaje? Ni vitu gani tofauti ambavyo umewafanyia watu wengine wa mikoani ambao sisi wa Dar es Salaam tulikiona?
Okay, tofauti ya mikoani na Dar es Salaam. Kwanza Dar es Salaam ni mji mkubwa na ni mji ambao una watu pia wengi ambao wanatoka na kwenda kuspend.
Okay.
Mikoa mingine au sehemu zingine ni ndogo. Kwa hiyo huwezi kupata idadi ya watu ambao kama umepata Dar es Salaam. Kama Dar es Salaam umepata watu labda 2000, mkoani unaweza kupata watu 800 labda au 700.
Okay. Wow. Yeah, ni kweli.
Sehemu nyingine ndogo kwenye clubs ndogo tunafanya mpaka watu 500. Na pia tofauti ya mikoani ni kwamba sio kila sehemu unaweza ukaenda na live band.
Sure.
Kwa sababu live band nzima ina watu wengi sana, zaidi ya 14, na wote wanahitaji kulipwa, hawezi kwenda kufanya bure.
Sure.
Kwa hivyo sehemu ambapo kuna idadi chache ya watu tunaenda tunafanya playback.
Okay.
Lakini sehemu zile ambazo zina uwezekano wa kufanya band na ambazo sio mbali sana tunafanya live.
Sure. Na zote mlikuwa mnafanya kwa band? Kwa tour zote ambazo mmezifanya? Ulizunguka na band?
Hapana, ndo nimeshaelezea kwamba sehemu nyingine ambazo zina watu wachache hatuwezi kwenda na live band.
Ah, okay. Sehemu nyingine ambazo ulikuwa ndo ambazo okay, sawa sawa.
Jaydee ni mwanadada ambaye anapenda kuvaa.
Nice.
Yeah, nikizungumzia kuvaa labda unapenda sana kuvaa, una high heels nyingi. Tuambie ukiwa nyumbani kwako unapenda kuvaaje? Ukiwa unatoka hata unatoka tu rafiki zako unapenda kuvaaje? Au pia ukiwa unaenda zako kuperform unapendelea kuvaa nguo za aina gani?
Sasa nyumbani hamnaga nguo za kusema hapa nivae nini. Nyumbani kitu chochote tu. Hamna mtu yote ambaye anaweza akakujaji. Nguo ambayo unaweza kuwa comfortable tu kufanya shughuli zako, kwa sababu mimi ni mtu wa kufanya kazi za nyumbani, kupika, kufanya usafi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huwezi kuwa umebanwa banwa sana wakati
Takuja mie Masaki.
Mwache.
unajishughulisha na hivyo vitu. Alafu nikitoka simple na washikaji navaa hip hop.
For real. Moja kati ya
Kawaida. Na performance ni tofauti, lazima ung'ae kidogo. Umeona? Kwa hiyo kila sehemu ina nguo zake.
Kama kwenye video ulivyong'aa. Okay.
ilikuwa ni talk of the town baada ya kubadilisha nguo zaidi ya mara tatu wakati huko Mlimani City. Nataka utoe ishara kwanza kwa mtu ambaye alikudesignia.
Ali design. Yeah, ndo actually alikuwa anakuja kwenye hiyo point.
Okay. Anaitwa Taslim Bulbulia. Nani yake inaitwa Bulbulia Threads.
Okay.
Lakini yeye yuko South Africa. Hivyo tutamtumia hii clip ya kipindi ili aone kama tumempa shout out.
Kwa kweli, kwa sababu honestly alikupendezesha.
Oh yes. Nice one.
You know, ukishuka ukipanda na nguo nyingine nzuri. Hivi Jesse?
Kuna kitu nakiona nasema siku hizi JD umebadilika.
Na okay.
Yaani jinsi ambavyo unaonekana hata kwenye mitandao ya kijamii. Yaani ulikuwa sio mtu ambaye unapiga sana kipodo yani.
Nimekuwaje?
Lakini siku hizi pale sasa tunataka kujua ni management ndio nataka uwe mtu wa namna hiyo, kwamba ni mtu ambaye uko in style kwenye fashion kila muda unavyotokea kwenye Instagram, kwenye shows. Ni management unataka uwe namna hiyo au mwenyewe uliamua kuwa hivyo?
Binadamu anabadilika kutokana na vitu vingi, na mazingira na nafasi na happiness aliyonayo ndani yake.
Yeah.
Na unaweza ukawa kwenye mazingira fulani yasikupelekee kufanya vitu fulani.
Okay.
Okay.
Kwa hivyo ni mimi nimeamua kubadilika tu binafsi.
Hatari sana.
Yeah.
That's it.
Anyway, guys, jamani, mnaendelea kushare na sisi kupitia Facebook, Twitter pamoja na Instagram thebaseitv.
Tuna
Na pia kama una swali lolote achia pale. Time nayo sio rafiki, alafu tuna exclusive, tunataka maswali, tunataka nyimbo zake tatu ambazo anazikubali sana.
for real.
Hizi tatu. Alafu mwingine hiyo ni save the energy, utakuja kumuuliza kwenye turn up tafadhali.
Yeah, for real.
Yeah.
So kama una chochote pia kuhusiana na video ya Lady Jaydee, kwa sababu mawazo yetu pia hayawezi kuwa yako makubwa kiasi hicho. Tunahitaji pia mawazo ya watu wengine. Kama umetazama video ni ambayo tayari imekwisha achiwa, ina viewers zaidi ya 30,000 na kitu, inaelekea kwenye 40,000 na that's good news. Nilikuwa naangalia leo kwenye mtandao, kwenye channel yako ya YouTube. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Tumeona jinsi ambavyo ukuaji wa video Tanzania unavyozidi kukua. Imetengenezwa South Africa, director ni nani na what's the idea ya hii ngoma kwenye Turn Up, right?
Dada, fursa ni ya kwako. Tunataka utuambie nyimbo tatu na kwa nini umeweza kuzipiki hizo.
Ngoma tatu.
Tatu unazozipenda. Ya kwanza?
Okay. Kwa sababu mmenipa tatu, lakini mngenipa kuchagua nyingi zingefika labda hata 100.
Sawa.
Naweza nyimbo ya kwanza, wimbo wa kwanza,
Yeah.
Yeah.
Moyo Mashine wa Ben Pol na Grenade, Bruno Mars pamoja na Don't, Shania Twain.
Sasa hizi zote aje tudadavulie vizuri.
Sawa. Sasa
Why Ben Pol?
tuanze na namba 1, right?
Tunaanza na namba 1.
Ya Ben Pol, Moyo Mashine.
Ben Pol.
Kwa nini Moyo Mashine ya Ben Pol?
Unajua mziki mzuri unapousikia unakuingia.
Okay.
Kwa hivyo kama ambavyo mtu yeyote anaweza akaupenda mwimbo wowote, na mimi ndo nimeupenda pia huo. Kwa hiyo naupenda na huwa haipiti siku sijausikiza, kila siku najisnap, naimba.
Haiwezekani. Ni mashairi tu ya ngoma ama?
Bernard.
Kila kitu, sauti ya Ben Pol, mpangilio wa vyombo, yani ni wimbo ambao wa kikubwa umekuwa na unanifaa.
Okay.
That's nice. Wey!
Do nilishakosa.
Acha waseme. That's it. Ngoma ya kwanza ambayo ameichagua Lady Jaydee, moja kati ya ngoma ambayo anaisikiliza either kwenye gari yake ama akiwa nyumbani, na hawezi kupita siku ama wiki bila kusikiliza ngoma ya Moyo Mashine kutoka kwa Ben Pol, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa hivi kutoka Tanzania.
Yes.
Hii ngoma by the way imeshika chati kwenye radio station kutoka Nairobi, imeshika nafasi ya kwanza. Juzi nilikuwa napiga story na watu wa kule Kenya, pamoja na huenda imefanya vizuri pia kwenye vituo vingine vya television kutoka South Africa. Yes, nice.
Twende ngoma yetu ya pili.
Grenade, Bruno Mars.
Bruno Mars.
Kwa sababu ulisema unapenda nyimbo za zamani, hata hii kidogo ni ya zamani kidogo.
Sio zamani sana lakini ni muda.
2011, 12, ni ya muda kidogo. Why?
Yaani ni Bruno Mars ni kati ya wasanii ambao naweza nikanunua albamu yake afu nikasikiza nyimbo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama hii, yani kuanzia wimbo wa kwanza mpaka wa mwisho zote nazijua.
Kwa Bruno haiwezekani. Hii ngoma ni tunarudi.
DJ7, twende. Yake ya pili ambayo mwanadada Lady Jaydee amezungumzia masuala ya album, ana uwezo wa kununua album. Mimi nataka ile swali nimuulize naye pia anaweza akatusaidia majibu. Kuna ile swala la wasanii, vijana wa mtaani wanachukua, wanaunganisha nyimbo, wanatuzia kwenye CD.
Ikiwa wewe una uwezo wa kununua CD ya Bruno Mars, unaweza pia kununua CD za wasanii wengine wa Tanzania ili mradi tuendelee kupush soko letu la Tanzania.
Lakini sasa nikisema nanunua album za muziki wa Tanzania nanunua wapi? Kwa sababu hizo za barabarani sio kwamba hela inaenda kwa wasanii wa Tanzania.
Exactly.
For real.
Nitakuwa nanunua kuwapa wale wezi hiyo pesa.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna system nzuri ya sisi kununua, kuuza au kununuliwa album zetu. Na ndio maana inakuwa ngumu sana.
Okay. Aha.
Sio kwamba hatutaki kusupport. Mimi binafsi kama kuna msanii nampenda, ningependa ninunue album yake, lakini je, naipata wapi?
Yes. Hapo sasa.
Moja kati ya wasanii ambao walifanya vizuri kitambo cha nyuma kwenye soko la muziki Tanzania, hususan kwenye album, jaydee ni moja kati ya watu ambao wameuza album sana. Right?
Miaka hiyo ambapo album zilikuwa zinauzwa.
Miaka hiyo ambapo mfumo ulikuwa, unafikiri kuna kitu gani ambacho hakijakaa sawa kwenye swala zima la uuzaji wa album kutoka Tanzania?
Okay.
Mfumo, tunaweza tukaweka vitu gani at least viwili vitatu ili kusudi tufikie malengo mazuri?
Mimi binafsi naweza nisijue ni vitu gani tunaweza kuviweka kwa pamoja, lakini nafikiri teknolojia kukua imechangia sana pia mambo ya wizi.
Okay.
Watu wanachukua tu kwenye mtandao wimbo, wanaubana, wanaweka kwenye CD, wanaenda nao na safari.
Wanaubana na.
Na vile vile huu utaratibu wa haya mambo ya barabarani
Sure.
Anyway.
yakiweza kudhibitiwa, nafikiri tunaweza kurudi kwenye hatua ambayo
Tunaweza tukafika mbali.
Kwenye hatua
tulikuwepo,
Okay.
nzuri.
hata kama sio kwa kiasi kikubwa, lakini itakuwepo ile swala la kuuza albums.
For real. So hatuwezi kutengeneza mfumo mzuri kwa sababu kwa nini nazungumza hivi?
Yes.
Nilikuwa naangalia ni Mr Flavour nafikiri na anaitwa nani from Nigeria, Korede Bello. Mmoja kati ya watu ambao pia walikuwa wanaongoza kuuzaji wa album kwenye iTunes pamoja na mitandao mingine. Nafikiri ni Tidal na Tiwa Savage, I think so, ambao walikuwa unahisi kwamba tukitumia teknolojia ya kuuza album kwenye nani, kwenye mitandao hii, inaweza ikatufikia mahali pazuri pia kwa kiasi chake?
Okay.
Sina uhakika sana, pengine kwa sababu hata sisi nyimbo zetu zimo iTunes zinauzwa, lakini kiasi cha pesa tunazozipata sio nyingi sana kupitia hiyo mitandao.
Okay. Okay.
Na nafikiri kutokana na watu bado watu wetu hawajajua au hawako tayari kufanya hilo swala la kuwa wananunua wimbo mtandaoni.
Hawajajua. For real. Haina na?
Yeah, na hiyo inatokana na kwamba kwa nini kanunue iTunes wakati kuna mtu tunaweza nikaupata akanibania mara moja hapo akanipatia.
Okay.
Sure.
Basi sawa, tunaenda kwenye ngoma yetu ya mwisho na ya tatu.
Ngoma ya tatu.
Ni ipi hiyo?
Jide.
Don't. Shania Twain.
Oh.
Shania Twain.
One. Ah, Shania Twain. Kwanza nami nitakuwa namuita hivyo.
Let's go.
Nyimbo bana zina wenyewe kama Lady Jaydee.
Yo.
Unajua ni kama za kulala hivi.
Inabidi
Ngoma ya tatu hiyo kutoka kwa Lady Jaydee.
ngoma fulani hivi za mashati meupe beach nini.
Yeah.
Una
No, easy.
Ngoja nikwambie.
mamilioni kadhaa benki, una stress.
Mashati meupe.
Ehe, tena ngoja kanije huko kwa 7. Ngoja nikwambie kitu kizuri mwa Lady Jaydee kutoka kwa Shania Twain. Ana US dollars za Kimarekani zaidi ya milioni 350. Yeye anaimba nyimbo za country na pop na nini. Ukimweka kwa haraka haraka tukileta kibongo bongo, kwa nini nyinyi wasanii hampende kusema mna utajiri kiasi gani?
Labda kwa sababu hatuna huo utajiri. Sasa utaongea kitu ambacho huna.
Eh? Ah, Dajire, hapana. Subiri kwanza. Dajire umefanya
Yaani nianze kuanza kuongea utajiri ambao sina, sasa naongea nini? Yeah, no.
Dajire, tu acha
Yaani kwamba ni bado
Ndio maana nasema.
mambo yako. Eti
hatujafikia hatua nzuri kiasi. Okay, anyways, DJ 7 hold on. Alafu unafikiri kwa wakati ameuliza hili swali nafikiri alikuwa pia na maana nzuri sana.
mimi sikuwa na maana ambayo watu waje kuteka Dajire.
Nataka tuzungumzie jinsi ambavyo tunawezaje kutengeneza mfumo mzuri wa watu kuweza kuwataja kwamba huyu ni msanii wa mwaka ambaye ametengeneza kiasi fulani cha fedha.
Yeah.
Kitu ambacho pia kitaweza kutuchangia, kwa sababu juzi tulikuwa tunauliza na 7, huyu jamaa anapenda sana mpira. Akaniambia wenzetu wana mchezaji bora wa mwaka ambaye labda aliingiza kiasi fulani cha fedha, labda kwenye Forbes na vitu vingine kama hivi hapo.
Yeah.
Sisi tumekuwa tukitaja sana hiyo listi. Unahisi tunaweza tukafanya kitu gani at least na sisi tuwe labda na msanii huyu mwaka huu ametengeneza kitu fulani, ama mwaka huu mimi kama jaydee nimeingiza kiasi fulani kwenye mwito, kwenye simu, kwenye show zangu, kwenye concert zangu na Amka Tena concert labda nimepata kiasi hiki cha fedha.
Na mkatena concert.
Yeah.
Sio kwamba tunakuja kuvunja milango nyumbani kwako.
Hapana. Na hilo
Tunataka tujue
Okay,
linakuwa ni swali la mwisho, tunafunga segment Dajire.
tu.
sawa. Sasa unajua jinsi ya kuangalia thamani ya mtu inatofautiana na watu wanamtathmini vipi huyo mtu na thamani yake.
Okay. Sure.
Kuna ile kwamba mtu ana mali labda za kushikika zenye thamani hiyo lakini hana cash.
Okay.
Au mtu ana cash fulani lakini hana mali za kushikika. Kwa hiyo itategemea na watu wanamvalue huyo mtu vipi, kwamba ana thamani hiyo kutokana na vitu alivyonavyo au kutokana na cash plus vitu alivyonavyo.
Okay. Sure.
Kwa hiyo lazima kwanza tujue wanamvalue vipi huyo mtu. Kwa hiyo mimi nikianza kusema thamani yangu ni hii, siwezi kujua thamani yangu ni ipi au mtu anaichukulia vipi thamani yangu.
Unakusanyaje mapato yako kwa mwaka? In times of shows, in times kwenye miito kwenye simu na vitu vyako, labda kuna baadhi ya biashara ambazo unazifanya, unatumia mfumo gani kusema kwamba hiki na hiki na hiki mwaka huu nimefanya 1 2 3?
Si kila unapo, kwa mfano kila show, kama umefanya show 10, si unajua kila show moja umelipwa kiasi gani?
Okay. Okay.
Kwa hiyo utakuwa unajua nilipata kiasi fulani in total kwenye show zangu labda 10 au 20.
Oh.
Na kama umeuza sijui kwenye ringtone umelipwa kiasi fulani labda January mpaka Disemba, pia unaweza kujua kwa sababu kuna viwango pale kwamba unalipwa kiasi hiki.
Aha.
Okay.
Na hii ni kutokana na mkataba ambao umesign, kwa sababu mwingine anasema nitachukua miaka 2 kwenye Caller Tunes ndo nitaenda kufuata pesa yangu, ama inakuwa ni kwa mwaka. Ni makubaliano wewe na biashara ambayo unaifanya.
Ni makubaliano ya wewe na hao unaofanya nao biashara, lakini swala la show halina cha mwaka kesho, kwa sababu
Pale
Aha.
ukifanya show ni unalipwa hapo hapo
pale.
Okay.
Yeah, for real.
au unapata hela yako.
Kwa haraka haraka Dajidi, unataka kuniambia mwishoni mwa mwaka ukikaa mwenyewe ukicalculate mahesabu yako unaweza kuta umeingiza shilingi ngapi kutokana na show na vitu vingine kama hivyo?
Haina noma.
Sasa hapa ni sasa hivi ni Oktoba, mwisho wa mwaka hujafika. Nikikupa mahesabu nitakudanganya, show zinaendelea bado. Ikifika Disemba nakuja kujibu.
Na JD kitu kimoja. Kitu kimoja JD.
Mmoja kati ya wasanii ambao walitajwa ni matajiri enzi hizo ilikuwa ni Lady Jaydee.
Yes. JD.
Sio enzi hizo, ni kama miaka 2 nyuma imepita. JD alikuwa kwenye na mpaka sasa hivi kwa sababu amekaa tu kimya, hataki kuongea.
Na nahisi bado anaendelea kushika chat.
Kwa sababu sisi tunakumbuka wakati nasoma gazeti moja, gazeti pendwa.
Hivi mbona huu utajiri watu mnapendaga kunisingizia?
Hatukusingizii, ndio ukweli.
Na nasikia na unashare kwenye radio moja mjini.
Kitu kimoja JD. Na kitu kimoja JD
Amazing.
Ila nahisi watu wananiombea heri.
na
Unajua mtu kila siku anapokuzungumzia vitu vizuri juu yako ni kwamba anakupenda na anataka upate hivyo vitu.
That's nice.
Yes.
Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, wishes zao zita come true siku moja.
For real.
Yeah.
kwa sasa hivi JD, mtu akikuhitaji kwenye show anakulipa shilingi ngapi?
I mean,
Au ni kwamba mpaka ufanye show zako wewe mwenyewe?
Inategemea na aina ya show. Unajua huwezi ukaambiwa kuna private function labda harusi ya mtu ukamwambia unamchaji kama concert ya kujaza uwanjani. Kwa hivyo kila event ina kiwango chake.
sure. That's nice.
Okay. Jamani, bado tupo na Lady Jaydee. Leo ni sawa na wao exclusive interview.
Exclusive.
Kwa hiyo kama una swali lolote achia kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram thebaseitv.
For real.
Tunarudi DJ 7 kwenye 1 and 2.
Sasa hivi tunaenda kupiga collab za JD peke yake, yani ambazo amewahi
Yeah.
Aya, let's go.
kufanya.
Woo! Ya ngoma za JD.
Hey.
Kama wewe hujui kushika mashairi kirahisi, basi kutakuwa na shida. You understand?
Okay.
Mziki wako unaishi kwa muda mrefu sana. Yaani tungo zako, mashairi yanaishi kwa muda mrefu sana. This is the hit song ambayo hata mimi mdogo wangu wa miaka 7, 8 anaimba. You understand?
Yeah.
Kitu ambacho mimi pia na appreciate. Hata juzi wakati before tujazungumza kuja kwenye show, nilikuwa namwambia mmoja tu, akaniambia ni jana nafikiri kuna mtu nilikuwa naongea naye, nikamwambia JD, kwa nini mashairi
Unajua?
Ni mimi hapa.
yake yanaishi namna hiyo?
Basi tumuulize kwa sababu nilimjibu badala.
Na
Ah, wewe ndio ulinijibu
Right now yuko hapa. Mimi nilimjibu
kitu cha
eh? Ni wewe,
badala.
kuongeza hapo,
yes.
Eh?
kuna siku moja nimewahi kupata event moja kwenda kufanya ni ya Wahindi.
Okay.
Na nikawa najua hapa ni Kanji by tupu. Sasa walikuwa waja watoto wanaomba nyimbo za nani?
Ndindindi.
Naomba ile ndindindi. Ai, kaja
Ah, Alita.
Anyway,
ndindindi hadi kwa wadosi.
kwanza Lady Jaydee, kuna mdada tunafanya naye kazi anaitwa Silewe Nguma. Anaipenda sana nyimbo yako wewe ulioimba na Dabo Forever. Silewe, leo nadhani tumetimiza ombi lako.
Yeah.
Tumefikisha salamu hizi. Yaani ni anakupenda sana na nyimbo anayoipenda kuzidi zote ni ya Forever.
Nashukuru. Asante, asante.
Yaani sana.
That's nice.
Lakini la pili, hebu tujibu hili swali. Kwa nini nyimbo zako huwa zinadumu sana? Yaani tukizisikia tunaziimba hazichuji. Sio kama Bublish, haiishi utamu.
Binadamu yeyote ukigusa maisha yake ya ukweli na kitu ambacho amepitia, lazima atapenda na ataishi nacho ndani.
Okay.
Kwa hivyo nyimbo zangu mimi nyingi sio stori za kutunga za uongo.
Okay.
Huwa ni stori za ukweli ambazo zinatokea kwenye maisha, either zimenitokea mimi au marafiki zangu au watu wanaonizunguka.
For real.
Kwa hivyo maisha ya binadamu mara nyingi huwa yanafanana.
Okay.
That's it.
Kwa hiyo unakuta message moja unatoa ambayo umeipata kutokana na situation fulani, lakini mtu mwingine pia amepitia situation kama hiyo.
Yeah, true that, true.
Okay.
Kwa hivyo na ni maisha ambayo yanaendelea kila siku na yataendelea kuwepo.
Nataka viswali viwili vitatu vya kichokozi, right?
Turn up, turn up, turn up, turn up, turn up.
Before you turn up. Unapenda kuvaa ming'ao ya namna gani? Labda let's say pete za namna gani? Za gold ama silver?
Zote gold na silver
Gold na silver.
Okay.
Unavaa kiatu namba ngapi?
5, ambao ni 38 au 37 na nusu.
Namba 5. Unapenda
Okay.
7.5, right? Unapenda rangi gani ya nguo sana sana?
Napenda rangi ambazo zina shout.
Okay, kama?
Na kama red, yellow, light blue, za hivyo yani.
Green.
Unafikiri kwa nini style ya Rasta haiishi fashion? Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wameitumia kwa muda mrefu sana.
Nataka machozi.
Rasta kwanza ni kama kidhihirishio fulani cha Mwafrika.
Okay.
Oh.
Na nafikiri style nyingi za nywele huwa zinaenda afu zinarudi.
For real.
Okay.
Yes.
Yani styles kwa ujumla huwa zinakaa alafu zinapotea alafu zinarudi
Swali la uzushi.
Okay.
tena.
Sawa.
Swali la uzushi. Mimi najua JD ni shabiki wa Yanga.
Mimi sipendi uzushi.
Shabiki wa Yanga, nataka ulijisikiaje baada ya kusawazisha dakika za mwisho mwisho juzi kati hapo?
Yanga, eh? Timu Yanga?
Yanga najua.
Yanga.
Ah, haiwezekani.
Yeah, Yanga dam dam. Yeah.
Napenda shabiki ya Yanga.
Vema sana. Vema sana.
Tamuita
Okay.
Vema sana.
Manfongo hapa.
Sawa, okay, sawa. Tumerudi guys, tumerudi. Tunafanya kitu kimoja cha msingi sana. Tunataka mpe credit director, lakini pia atatuambia kwa nini idea ya Sawa na Wao imekuwa kama hivyo. Tunaona tu mtu katoka kavua pete. Nini ilikuwa ujumbe sana kwenye Sawa na Wao? Yaani nataka nini ilikuwa idea ya the whole video ya Sawa na Wao?
Okay. Tulimwambia maana ya maneno yaliyomo director. Kwa hivyo yeye akaja na hiyo script yake na kitu gani ambacho kinatakiwa kiwemo humo kutokana na maelezo yetu ya maana halisi ya wimbo.
Okay. Okay.
Nikisema niuelezee kwa kidogo Sawa na Wao ni kitu ambacho mimi na sibagui mtu wa kuhang naye.
Yeah, okay.
Na huwa nakaa na watu wa aina zote, maskini, matajiri, wengine ambao pia hawana tabia za kuridhisha ambazo sio sawa na za kwangu.
Okay.
Lakini binadamu ni binadamu na sipendi kumjaji mtu kwa sababu huwezi fahamu mtu kitu gani amepitia mpaka akawa vile.
For real.
Kabisa.
Kwa hivyo unamwacha mtu kama alivyo na tabia zake, ukiondoka na wewe unaondoka kama ulivyo.
Okay.
For real.
Lakini ndio maana nimesema huwezi jua wamekumbwa nini mpaka kuishi hivyo.
Okay.
Aha.
Lakini nitakaa nao, nitacheka nao, nitakunywa nao, tutapiga story kama kawaida, nitakuwa sawa na wao.
Sawa na wao.
Na
Ukiondoka hapo una 50 zako.
Una 50 zako.
nikiondoka nitakuwa mimi tu JD kama JD.
That's it.
Kama JD. Katika naomba utuambie lugha uliotumia kule ndani ni nini? Kwa sababu tunachanganya sana mimi na Aloy kwenye ile lugha uliotumia na
Na ubishi ndo mara ya kwanza wakati tunaanza nikatoa boko moja la nyuklia.
unatoa moko mbele ya mwenye nyimbo. Utakuwa una utani.
Ni Kiswahili na Lingala.
Lingala.
Kiswahili na Lingala.
Na maneno yale ambayo yameimbwa Kilingala, maana yake ndio hiyo hiyo kwa Kiswahili.
Message, the good message ambayo nime katika nyimbo nzima hakuna message hata, of course nilikuwa namwambia, nikamwambia nitaishi kama
Wanavyoishi.
wanavyoishi. I mean, nimepatia
Nitaenda kama dunia iendavyo,
Endavyo.
yes, watendavyo.
nitatenda kama walimwengu watendavyo.
That's a good message. Yani hapo tu I think sijui kama kuna mtu tunaweza tukauza idea kidogo tukatengeneza video, I mean tukatengeneza movie kidogo.
Tuuze.
Tuuze.
Kuna hela?
Kuna hela.
Tuuze.
Tuuze.
Tuuze tu.
Atukeze mdau.
Aloy, muda sio rafiki yetu, tunamalizia. Jide, mpe credit director aliyehusika kwa sababu kakutendea haki, umeng'aa. Lakini nataka utuambie ujumbe wa sasa kwenye ile mshikaji anavua pete anatupa, aendelee na mambo yake. Ujumbe ulikuwa ni nini?
Si vijana wahuni tu wakinani wakitoka nyumbani wanafichaga zile pete zao sehemu. Kwa hiyo ni reality, ni kweli watu wengine wanafanya hivyo, wengine hawafichi.
Ah, okay. Kwenye ndoa kwamba
Hata kama wanaenda kucheat unajua kwa sababu na mke wangu, kwa hiyo usije ukaleta mambo yako. Na wengine wanajifanya hawajaoa wanatoaga. Kwa hiyo ni maisha ambayo yapo.
Really?
Yes.
juzi nilikuwa naongea na mtu akaniambia mziki wa Tanzania sasa hivi umehamia kwenye video, hususan kwenye production nzuri, quality video, na nimeona wasanii wengi wamekuwa wakijituma kwenda South Africa na baadhi ya maeneo ya Afrika ama nje ya nchi kutengeneza video. Unazungumziaje? Ni kweli mziki umehamia kwenye video nzuri kwa Tanzania?
Tusiseme kwa Tanzania. Nafikiri duniani pote mtu zamani labda ambapo bado industry ilikuwa haijakuwa na teknolojia haijawa kubwa, unaweza tu kusikiliza wimbo kwenye santuri, hata usipomuona mtu ni sawa, unaweza kuja kumjua mtu kwa unamuona tu kwenye picha, lakini sio hivi.
Sure.
Okay.
Ni jambo ambalo linamuingia mtu moja kwa moja anapokuwa anasikiliza kitu na kumuona yule mtu jinsi anavyoimba.
For real.
Kwa hivyo video zinasaidia sana kwa sababu mtu anazidi kukupenda na anajiona yuko karibu na wewe kwa sababu anakuona, na especially video ikiwa nzuri.
Okay. Kila okay. That's it.
Dadangu Mama tunamuita Mama Ndindi komando mwenyewe.
Sawa na wao Jumatano. Lady JD.
Leo tulikuwa tuna exclusive interview. Leo kipindi tulikuwa tunataka kumzungumzia mtu mwingine yoyote. Hata kusikia masuala ya Kim Kardashian na Kanye West, we don't need it. Leo ni Lady Jaydee, sawa na wao. Hopefully mmeenjoy show.
Na wameshiba.
It's your girl Emmy, Emilicious DVJ 7 kwenye 1 and 2. Lady JD alikuwepo hapa, Aloy Sazia, lakini pia naomba niseme asante sana kwa Rajab Dizo.
Yeah.